Asante, asante. Hii watoto
Kijito ale pa shetani.
Mulieta dada n'omwana na Roho Mtakatifu itome na migulu kudoki hano mwami kigira lishomina Reverend Shadrack Shei.
Ujumbe watoto wameandika juu ya baba yao jinsi amewatendea. Nataka ujisikie kwa sababu ni mama marehemu, anataka tena atuambie ujumbe wake.
Shiriki kwa ujumla, ukoo, jamii yote. Through into our young life. Oh, how we miss you, Daddy. Flowing love of sweetness and unconditional affection. The angel has left us fatherless, but despair not. Kindly know that I love you with all that I am. Dad, you are the greatest thing that has ever happened to us.
Tupate pambio ya kuleta mama mzuri. Mama Rijo ni mmoja ambaye amejitoa.
Ombi langu kwa serikali ya Kenya, tafuta mbinu ile ambayo wakulima katika nchi yetu ya Kenya, wakulima wa mahindi, wakulima wa sukari, wakulima wa majani na vile vyakula muhimu muhimu katika nchi yetu. Ni ombi langu kwa serikali kupitia katika wizara ya kilimo, tafuteni mbinu mzuri ile ambayo mnaweza kufurahisha wakulima wa mahindi, wakulima wa sukari, ili hivi vyakula viweze kusaidia Wakenya na mali ambayo inapatikana katika ukulima iinue maisha ya huyu mkulima ambaye anang'ang'ana na maisha ya maendeleo ya kilimo usiku na mchana. Hatutaki kusikia kilio cha wakulima, wanalia mali yao inaharibika, wanalia mali yao haiuzwi, wanalia mali yao imewachwa. Naona hiyo haitakuwa ni utetezi mzuri, sababu wakulima wa mahindi wakiwacha kulima mahindi hii, tutapata chakula Kenya kweli? Tutakufa sisi sote sababu ya njaa. Na tukiwa nchi ambayo sasa inakimbia kuomba msaada wa vyakula, basi hapo ndio shida inaanza kwa mwanadamu. Kwa hivyo ni ombi langu kwa serikali, chukueni hatua kwa kilimo cha mahindi, kwa kilimo cha sukari. Hatutaki kusikia sukari yetu inaenda kutoka Brazil na sukari ndani ya kaunti ya Kakamega imejaa tele mpaka hata viwanda vingine vinaanza kufungwa. Hiyo hapana ungwana hata kidogo. Kwa hivyo tunaomba kabisa serikali yetu, pambana kabisa na wale ambao wanaingiza ufisadi katika nyanja za kilimo. Pambana kabisa na wale ambao wanaingiza vyakula vya magendo, vingine tunasikia hata viko na harufu mbaya, hata na sumu mbaya. Hatutaki vyakula vya aina hiyo viingizwe ndani ya maisha ya Wakenya. Kwa sababu gani? Wakenya watadhuriwa zaidi na vyakula vya aina hiyo, na tena wakulima watarudi nyuma, ili hali sisi wengine kilimo ndio tegemeo letu la uchumi katika maisha yetu yote.
Kila mtu aheshimu mali ya mwingine. Mambo ya kusongeza songeza mipaka hapa Kongoni imeanza kuwa ndio mambo ya kila wakati. Kama mtu amekufa na alikuwa na mali, kwa mfano kama shamba, usijaribu kuuza hilo shamba kabla hujafuata utaratibu wa succession. Fanya succession kwanza ndio muende muusanie hiyo mashamba kwa watu wengine. Wanaokuja kununua mashamba, hakikisha ya kwamba unanunua shamba kwa mwenye shamba. Wengine mimi naona wataanza kununua mashamba ewa.